Naam, naomba waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, tafadhali tusogee kwenye eneo hili. Tusogee sasa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili Songea. Watu wengine naomba tubaki tumeketi. Tofauti na hao ambao nimewataja, wengine wote naomba tubaki tumeketi katika maeneo ambayo tupo kwa sasa. Nitaomba utulivu, kusiwe na safari zisizo za lazima kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Studio, lete maneno ya kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba wote tusimame sasa. Makofi kule na vigelegele kule. Sasa tunakwenda tunampokea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitakutumia baadaye, sasa hizi niko kwenye na nzuri sana vyumbani. Yaani pale chumba chochote utakacholala ukiacha zile kizaka tupu zile nne.
Nilienda bwawa.
Nice. Naomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi sasa anawasili katika eneo la hema maalum lililoandaliwa kwa ajili ya maelezo ya ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Songea. Naomba tutulie na studio, naomba kuwe kimya, tayari kabisa kwa kazi kubwa. Asante. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa, karibu sana Ruvuma. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa naibu mawaziri, utambue uwepo wa Dr. Frank Awasi, katibu wa NEC Uchumi na Fedha, mlezi wa mkoa wa Ruvuma. Utambue uwepo wa Comrade Odo Mwisho, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Utambue uwepo wa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, wenye viti wa bodi wa taasisi mbalimbali pamoja na watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge, waziri wa ujenzi, afanye utambulisho na maelezo mafupi ya ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Songea. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha salama hapa Ruvuma pamoja na ujumbe ulioambatana nao. Mheshimiwa Rais, tunaungana na wanaruvuma kukaribisha sana Hapa Ruvuma. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha katika kukagua ukarabati mkubwa wa kiwanja hiki cha Songea, kiwanja ambacho Mheshimiwa Rais kilijengwa mwaka 1973, lakini kwa kufahamu mahitaji ya wanaruvuma, Mheshimiwa Rais, serikali yako imetoa bilioni 40.873 kwa ajili ya kufanya maboresho makubwa. Tunakushukuru kwa heshima uliotupa ya kuja kukagua majenzi ya uwanja ambao umekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa uwanja huu kwa bilioni 40.87 ambazo ulitupatia Wizara ya Ujenzi kujenga, sasa hivi wanaruvuma wanaweza kusafiri maeneo ya nchi yetu na nje ya nchi, kwa sababu kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kupitia Wizara ya Uchukuzi, ndege 16 ambazo tayari zimeshanunuliwa, sasa hivi ATC inakuja hapa mara tatu kwa wiki. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa uwanja huu ni mashirikiano kati ya Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Kwa miongoni mwetu hapa tunaye Mheshimiwa Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi, na makatibu wakuu na watendaji wakuu, mtendaji mkuu wa TANROADS pamoja na mtendaji mkuu wa TAA, ambao nitawapa nafasi kwa ufupi waweze kuelezea upande wa tekniko katika ujenzi wa uwanja. Mheshimiwa Rais, wizara tunakushukuru sana kwa mabilioni haya ambayo umetupatia. Sasa tunaona pamoja na kazi nzuri ambayo inaendelea ya ujenzi wa mabarabara ya kuunganisha mkoa wa Ruvuma, lakini serikali unayoiongoza ya awamu ya sita imewawezesha wanaruvuma kuweza kupata usafiri wa uhakika wa ndege ambazo zinakuja hapa mara tatu. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, naomba sasa nimkaribishe mtendaji mkuu wa TANROADS kwa ufupi aweze kuelezea ujenzi wa uwanja huu, alafu atamkaribisha DG wa TAA. Karibu sana mtendaji mkuu wa TANROADS.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba nitoe taarifa kwa ufupi, alafu nitamkabidhi mwenzangu Director General Mambokaleo wa TAA, naye ataendelea kutoa maelezo ya kiuendeshaji ya uwanja huu ambao umefanyiwa ukarabati mkubwa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Uwanja huu ni uwanja mmojawapo kati ya viwanja vya kimkakati katika mpango wa muda mrefu wa taifa wa kuwa na viwanja vya ndege, na katika utekelezaji wa mradi huu ulianza miaka takriban 14 iliyopita chini ya mpango wa viwanja 11 na uwanja wa Songea ukiwa mmojawapo, na hali yake ilikuwa mbaya kiasi kwamba ilikuwa kama haulikuwa hautumiki kwa kiwango kile kinachotakiwa. Kwa hiyo kabla ya ujenzi, eneo la marukio yani runway ilikuwa kwenye hali hii, lakini hivi sasa Mheshimiwa Rais, uwanja umefanyiwa ukarabati mkubwa, runway yani eneo la makimbilio limekuwa kwenye hali hii hapa. Hapo mwanzoni urefu wa uwanja ulikuwa ni mita 1625, lakini sasa hivi umeongezwa urefu na umefikia mita 1860 ili kuwezesha ndege ya Q400 kuweza kushuka kwa usalama. Na vile vile upana ulikuwa ni mita 23, sasa hivi umeongezwa kufika mita 30 ili kufikia kiwango cha 3C kwa mujibu wa viwango vya kimataifa vinavyotolewa na shirika la anga la ICAO. Hata na vile vile eneo la kupaki ndege yani apron, maegesho lilikuwa kwenye hali mbaya sana, lami ilibanduka yote, lakini hivi sasa hapo nyuma tumejenga apron nyingine mpya ambayo iko kwenye kiwango hiki na inaweza ikapaki ndege Q400 4 pamoja na ndege ndogo zile caravan 3. Kwa hiyo uwezo ni mkubwa wa uwanja, na terminal building itakapokamilika inaweza itachukua watu 145 kwa wakati mmoja. Hii Mheshimiwa Rais ndio jengo la kuongozea abiria lililojengwa miaka 40 iliyopita.
Sasa hivi limebomolewa, liko hapo nyuma, na hili ni jengo jipya ambalo liko hapo nyuma Mheshimiwa Rais, ambalo ndio limekamilika na tuko katika hatua za mwisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hii ni tu kuonyesha ramani ya namna ambavyo ujenzi wa maeneo ya makimbilio ya ndege, yaani runway, pamoja na barabara ya maungio taxiway kwenda kwenye eneo la maegesho na maeneo ya tutakapojenga jengo la abiria kubwa lingine huko, ambao ni mipango ya hivi karibuni tutaianza kwa haraka zaidi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba nimkabidhi mwenzangu Mwombakaleo aendelee kutoa taarifa zaidi za kiuendeshaji za uwanja huu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba nichukue nafasi hii kuendelea pale alipoishia mwenzangu. Kufuatia uboreshaji uliofanyika wa kiwanja, matarajio yetu ni kwamba idadi ya abiria wataongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa maana hiyo, kwa hali ilivyo sasa, tunaboresha jengo hili la kupokea abiria ambalo liko pale nyuma yako pale, na kwa baadaye malengo ni kuweka katika viwango vya juu kama ilivyo Songwe na Arusha. Hii itakuwa ni kwa dharura kwa sababu tunaamini kwamba trafiki itaongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini pia uwanja kwa kuwa utakuwa unapokea ndege usiku na mchana, tunategemea pia idadi ya abiria wataongezeka, kwa sababu takwimu inaonyesha sasa hivi ni kwamba kutokea mwaka 2021 kulikuwa kuna abiria 3,900. Tunapozungumza mpaka sasa hivi abiria 19,620. Hii kuonyesha kwamba going forward kwamba abiria watazidi kuongezeka, na tunaamini chachu za maendeleo zilizopo Songea zitavutia wawekezaji wengi kuja mbele ya Songea. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante kwa maelezo Mheshimiwa Rais. Maelezo ya kitaalamu yamekwisha tolewa. Wanaruvuma wamejaa huko barabarani, lakini kwa sababu ya nafasi wako wachache hapa walipata nafasi ya kuingia. Kwa heshima kubwa tunaomba baada ya hapa tukiwa tunatoka kuelekea kwenye magari, basi wapate nafasi ya kuwasalimia wachache waliofika katika eneo hili. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba sasa studio na vikundi vya utamaduni tuweze kumpokea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapita kutusalimia katika eneo cha ngoma.